Kwa kutekeleza maadhimisho haya itatuwezesha kutekeleza maadhimisho haya kwa tija zaidi bila kuathiri umuhimu na dhana ya siku yenyewe. Kama nilivyowaeleza, ukitizama shughuli zitaendelea kama kawaida na kwa ajili ya kuadhimisha siku ile, lakini kwa staili ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Na la pili, tunaona kwamba tutaweza kupata fursa ya kuwashirikisha wananchi zaidi hasa katika shughuli zitakazokuwa zinafanyika, na kwa njia moja au nyingine tutakuwa tuna rebrand. Unajua jina la JWTZ, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, tunarudi kule kwa wananchi kama alivyosema dokta hapa. Tutakapokuwa tunatoa hizo huduma, maana yake ni kwamba actually tunaishi jina letu. Tunaishi jina letu na tunapata fursa nzuri zaidi ya kuwashirikisha wananchi katika shughuli zetu na sisi kushiriki katika shughuli zao.
Kama alivyokushaeleza afande kwamba sherehe hiyo itakwenda kimya kimya, lakini tawi la tiba litatoa huduma. Pamoja na huduma za tiba zitakazotolewa katika hospitali na vituo vyetu vya afya nchi nzima, makao makuu ya jeshi kwa kushirikiana na kamandi ya wanamaji, Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na kamandi ya anga na hospitali kuu ya jeshi Lugalo, tutatoa huduma zifuatazo katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwanza, huduma ya uhamasishaji wa uchangiaji damu salama. Kama ambavyo tunajua kwamba damu salama sasa hivi ni wimbo ambao tunataka kila siku uelewe, ni sehemu ya muhimu sana kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo kutakuwa na elimu ya mpango wa damu salama Tanzania, sifa za mtu anayestahili kuchangia damu salama, magonjwa yatakayopimwa kwa mtu anayetolea kuchangia damu. Kunakuwa na magonjwa tunayopima kama ifuatavyo: homa za ini, hepatitis B na hepatitis C. Hili ni magonjwa ya ini ambayo sasa hivi yameanza kuja kujitokeza kwa wingi sana na yana athari kubwa katika jamii yetu. Tutapima kaswende, upungufu wa kinga za mwili, ukimwi, grupu ya damu yako na wingi wa damu yako. Huwezi ukachangia damu kama damu yako ni kidogo. Kwa hiyo pamoja na kujitolea damu kuna faida ambazo zinaambatana na anayejitolea damu kama nilivyotaja hapo juu. Kutakuwa na motisha kwa wanaojitolea kuchangia damu. Kawaida tunapochangia damu, baada ya hapo mtu anapewa kinywaji kidogo cha kurudisha kale ka volume kadogo ambako amepunguza kumsaidia mtu mwingine. Lakini kawaida hakuna madhara yanayompata mtu anayechangia damu. Tutatoa elimu ya afya ya kinywa na meno. Katika hilo wataalamu wetu wataonyesha namna ya usafishaji wa kinywa na meno. Kuna namna ambayo mtu anatakiwa kupiga mswaki, kwa hiyo tutapata ufafanuzi vizuri kutoka kwa wataalamu madaktari wa meno. Aina ya dawa zinazopaswa kutumiwa kusafisha kinywa na meno. Imani potofu kuhusu ukataji wa kimeo na meno ya plastiki. Nafikiri huko mnafahamu kwamba kuna watu wanakata vimeo, hata watu wazima utakuta amekata vimeo. Kwa hiyo kutakuwa na ufafanuzi. Hakuna sababu ya kukata kimeo wala hakuna meno ya plastiki. Uchunguzi wa kinywa na meno na ushauri utatolewa. Kutakuwa na banda la elimu ya ushauri wa afya ya mama na mtoto. Kutakuwa na elimu ya uzazi na mpango, elimu ya mtoto, utapiamlo, upimaji wa uzito na kadhalika. Kutakuwa na banda la ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya ukimwi kwa hiari. Tano, kutakuwa na banda la kutoa elimu na ushauri kuhusu shinikizo la damu, selimundu, sickle cell anemia, ugonjwa wa kisukari, uwiano wa urefu na unene, BMI. Baada ya hapo watu watakuwa na nafasi ya kuuliza maswali na hatutakuwa na tiba ya moja kwa moja, ila watu watashauriwa, wale watakaoonekana na matatizo tutawashauri kwenda kwenye vituo vya afya. Kama itakuwa la pale pale, tutashirikiana sana kituo cha afya ambacho kiko pale Mnazi Mmoja. Kama kutakuwa na kitu ambacho kinahitaji emergency ya haraka, mtu ashughulikiwe.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. The Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.